Moja ya jukumu la sisi UVCCM ni kuhakikisha, ni kujiridhisha kwamba yale yaliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi kwenye ilani na hasa yanayogusa vijana yanatekelezwa. Na sisi UVCCM kazi yetu sio kulalamika.
Ndio.
Unapokwenda kwenye kikao cha kamati ya siasa, mwenyekiti wa UVCCM wa mkoa, unakwenda kwenye kikao cha kamati ya siasa, mwenyekiti wa UVCCM wa wilaya, mojawapo ya taarifa unapaswa kuwa nazo mkononi kwamba halmashauri kwenye ile 4% ni vijana wangapi wamekopeshwa. Una haki ya kuipata hiyo taarifa na unaijua watu kwa kuipata, kwa sababu serikali hii wanayoongoza hawa na mkuu wangu wa wilaya pale Kamisa ni ya kwetu sisi Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Iko wazi.
Nimeeleweka?
Vizuri mno.
Sasa ukienda ukapewa taarifa kwamba tumekopesha pikipiki 80, ni jukumu la UVCCM kuomba kutembelea hivyo vikundi vya vijana vilivyokopeshwa, wasije wakawa ni watoto wa Lulandala. Naeleweka? Au wajomba zake na Kuhaya ndio waliokopeshwa. Na utaratibu mzuri, najua japokuwa najua mpya unaweza kuruhusu hata mmoja mmoja. Kwa nyuma ilikuwa ni kupitia vikundi vyao na uongozi wao wao wenyewe wasiopungua watano. Kwa hiyo mimi nawataka, na ili agizo ni kwa UVCCM wilaya na mikoa, kwamba zile 4% ambazo zinaenda kwa vijana UVCCM tuzifuatilie, tuhakiki zimeenda kwa vijana. Hujaridhika, mlango wa mkuu wa wilaya kwa we mwenyekiti na katibu wako uko wazi. Hakuna mkuu wa wilaya atakusikia eti mheshimiwa DC nakosea hili nalolisema.
Ndio.
Yes, ndo kazi yetu. Na mkuu wa wilaya ni moja ya jukumu lake, utakuwa umemsaidia. Fedha hizi lazima zifike kwa vijana. Kwa hiyo ameahidi hapa kwamba fedha zipo. Agizo langu kwenu halmashauri, kwa ajili ya sisi vijana, na nyie mfuatilie, wekeni arrangement ya kufika kwa hawa bodaboda, kuwaelimisha namna ya kupata hiyo mikopo mara tu inapoanza kutolewa.
Ndio.
Wafikieni kwenye vikundi vyao, kwa sababu utakuwa unasema mikopo inatolewa wakati yeye hajui how to access hiyo mikopo.
Sema baba.
Na mkuu wa wilaya naomba hilo usimamie, wawafikie bodaboda. Hili ni kundi muhimu.
Ndio.
Hata mimi jana nilikuwa naenda airport ili niwahi Mwanza kwenye shughuli hizi, nikagundua nimechelewa. Walioniwaisha nimeshuka kwenye gari langu ni bodaboda.
Bodaboda oye! Safiri wa chapuchapu huo.
Na wahi airport kwa sababu ile ndege haina muda wa kusema tunamsubiria katibu mkuu wa UVCCM. Hilo swala halipo. Kwa hiyo bodaboda akapenya akapenya akaniwaisha.
Ndio.
Hawa ni watu muhimu.
Madereva imara.
Hawa madereva wa bodaboda sio watu muhimu kwa Godbless Lema, kwake sio watu muhimu, wao ni laana kazi yao. Hawa watu wa bodaboda sio watu muhimu kwa Chadema, maana yake kwa Mbowe na Tundu Lissu walisha declare kupitia mjumbe wao wa kamati kuu kwamba ni kazi ya laana.
Ndio.
Lakini kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, bodaboda ni kazi tunayoiheshimu, inatufaa kama kazi nyingine.
Sema kaka, sema katibu.
Kwetu sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, bodaboda hawa ni watu wetu. Na wauliza bodaboda, bodaboda ni kazi sio kazi?
Kazi, kazi na katiba.
Ndio maana Rais Samia anakopesha bodaboda, ndio maana anakopesha bajaji, ndio maana anakopesha wamachinga, kwa sababu
Ndio. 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 Sema kaka.
tunafahamu kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, kazi ni jambo la lazima, kazi ni jambo la msingi, na hata sifa ya mtu yoyote kuwa kiongozi lazima afanye kazi.
Kazi.
Lakini kazi kwa Chama cha Mapinduzi ni shughuli yoyote ya halali inayofanywa na mtu yeyote inayomuingizia nini?
Kipato.
Kipato. Na ndio maana hata itikadi yetu sisi ni siasa ya ujamaa na kujitegemea.
Ndio.
Ujamaa tunazungumzia ushirikiano, umoja, upendano wa Kiafrika.
Ndio.
Kujitegemea ni kwamba kila mwenye uwezo wa kufanya kazi anastahili kufanya nini?
Kazi.
Kazi. Ndio dhana ya kujitegemea. Ametangaza tarehe anazojua yeye, eti kwa sababu maoni yake hayajasikilizwa, anayoyataka yeye, bila kujali kwamba na sisi tuna maoni na wale wana maoni na wengine wana maoni, kwamba anawapeleka barabarani tarehe fulani muandamane kupinga mswada wa marekebisho ya uchaguzi. Mko tayari kuandamana? Nauliza bodaboda, mko tayari kuandamana? Alafu anapowaambia muandamane, waulizeni wao, watoto wao wako wapi sasa hizi? Waambieni, waangalieni pale juu.
Anze yeye.
Wanawaambia nyie muandamane, watoto wao wako Canada. Wanawaambia nyie muandamane, watoto wao wako Ubelgiji.
Ndio.
Kwa kusingizia eti kwamba huko hakuna amani. Hakuna amani vipi? Mimi nashangaa. Serikali iliyopita walisema huko hakukaliki, wakaomba msaada, wakatoroka, wakaenda kuishi kule.
Tatizo shing'oa.
Amekuja mama mtu mzuri, mtu mwema, anamwambia haya basi tuanze upya, hata hizo sheria turekebishe. Wamekuja na madai 84. Katika 84, 67 yamechukuliwa. Yamebaki mangapi? 17. Ndio hayo, bwana, hayo hayajaingia, yasubiri katiba. Yeye anasema kwa nini hayo hayajaingia? Mojawapo ya kitu anachodai, anataka kila jimbo liwe na wabunge wawili. Na kuwa na wabunge wawili maana yake ili bunge liwe na wabunge 700 na ngapi? Na 20.
Hakuna bunge, vurugu tu.
Oyage mbaya.
Hata hayo ni moja ya madai ambayo serikali ya Samia imesema hapana, nahitaji kukopesha bodaboda, nahitaji kukopesha bajaji, nahitaji watoto waendelee kusoma bure kutoka darasa la 0, darasa la kwanza mpaka kidato cha 6.
Ndio.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.